Hey, mambo vipi guys? Justin Shedi here. Karibu sana kwenye video hii. Kama ndo mara kwanza unaniona, mimi naitwa Justin Shedi, content creator from Dar es Salaam, Tanzania. And if you are new, please subscribe kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja. So today I have an amazing news kwa sababu kwanza kabisa nataka nianze mchakato rasmi wa kuvuta jiko, and if you don't understand, I want to get married this year. So leo ni siku ya kwanza ambayo naanza mchakato kwanza kwenda kuonana na mshenga. You know, before hujaenda nyumbani kwa mwanamke au hujaenda like rasmi kutaka kusema umemwona mtoto au binti kwenye hiyo nyumba, lazima kwanza ukutane na mshenga. So today naenda kuonana na my uncle, I mean baba wangu mdogo. Tunaenda kudiscuss about mshenga, nani aende kama mshenga na taratibu zianze lini na lini aende. So we are going to draft every schedule today. Kwa hiyo ninaanza experience hiyo na kuna video nyingi sana zitakuja nikielezea mchakato mzima wa namna gani naendelea, mchakato nilianzia wapi na ninaenda wapi. Kwa hiyo video zitakuwa zinakuja and sometimes ambapo sitapata nafasi ya kuweza kushare na wewe, itakuwa ni kwa sababu tu ya zilizo nje ya uwezo wangu, lakini nitajaribu kuchukua kila hatua kuanzia mshenga tunavyopatikana, mshenga anavyokwenda mpaka siku ambayo nafunga ndoa. And actually we can discuss about this. Kuna sababu watu wengi wanaweza kuniuliza, why do you decide to marry right now? Ni muda umefika, sisubiri chochote. And if you don't know, mimi nimeokoka and I'm a born again Christian. Kwa hiyo sizini, na ni vizuri kuoa if you feel like you cannot stay alone, lakini pia kuna sometime, kuna muda unafika unaona kabisa I need someone in my life. Sisubiri chochote. I'm not waiting for anything. I'm not dating just we can just sex around or just do nasty things around. I'm not doing that. Kwa hiyo the best way to do ni kuoa, and also the time is now, and I can just feel in my bones kwamba the time is now, and I'm so excited guys. So reveal ya mdada gani anaweza kwenda anaenda kuoana naye will come here on videos. And so I think that there is some subscribers who don't understand Swahili, and please guys, if you're there, if you're watching this video, if you don't understand Swahili, please just comment down below. At least I can just put the subtitle, or I can just mix languages so that you cannot feel left out. Guys, kwa wale Waswahili wenzangu, here it is. Tunaendelea vizuri kabisa. And I'm super excited na hii ratiba ya leo. Kwa hiyo nitatoka hapa nitaelekea maeneo ya Tegeta, nitaonana na baba yangu mdogo. I don't know if I will be able to shoot, lakini nitakuchukua kwenda ratiba nzima, na kama itawezekana basi nitafanya hivyo. Na kama haitawezekana nitakupa feedback what's going on, nini kimeendelea and ratiba iko vipi, so you will know from here guys. Napenda nikukumbushe kwamba kama huja subscribe bado channel hii, please hit that bell button and hit that subscribe button, then bell button. Subscribe hapo chini na gonga alama ya kengele kwa sababu there is so much more coming. I know there is people who want to get married. I know there is people who want to enter in a marriage soon and they want experience. So this is the videos, this is the channel that you want to see. Mimi niko kama wewe, I have nothing in my mind concerning the experience kupeleka mahali, vitu kama hivyo. Sina experience yoyote, kwa hiyo it's better to be with me ambaye sina experience yoyote na nikupeleke, kwa sababu I'll give you raw, natural, halisia, unedited version of kile anachopitia, kuanzia kutojua, kuanzia kujiuliza and something like that. Kwa hiyo I think in my following videos utaanza kuona michakato kama hiyo, kuanzia kwenda nyumbani, ukweni, kupeleka mahari, send off na marriage yenyewe. Lakini the most important part ni kwamba hata nitakuwa nakupa experience how new couples in marriage communicate and cope with the new life that you are in marriage, kwa sababu I'm new to this, I've never lived with a woman. Kwa hiyo sometimes kuna kuwa na challenges, sometimes kuna kuwa na happiness. You get this new experience ambayo mimi nitaileta kupitia video hizi. Kwa hiyo I guess binti huyu naye ataanza kuonekana kwenye video, and actually nitatengeneza video ya kukuonyesha ni nani huyu, eh? Lakini pia what I'm excited about is to show you the journey of this Tanzanian new couple and how we live. As you can see, we are young, we are below 30, so there is many things at that age. Kuna mambo mengi sana kwenye umri huo, na watu wengi they tend to be scared like, this is not my time to get married. But Hey, this is my time. I know, I understand if it's not your time, but to me, this is my time. This is my time. Okay, guys. So let me not finish this video because I think like there is 5 minutes already passed after I started this video. And if you're watching and you're interested in anything, please comment down below. And if you already got married, please, kama ushafunga ndoa, niambie kwenye comment what's your experience, ilikuwaje na nini. And also if you want to see anything, kitu gani nikuelezee please kuhusiana na hii safari ya kwanza kwenda kuoa au kufunga ndoa, you can just comment down below na mimi nitakuwa ready kabisa kukuelekeza what's going on according to my experience. I understand that kutakuwa na experience za watu wengine, lakini this will be my experience, guys. Okay, so right now it's time.
Hey, what's up guys? Mambo vipi? Niko kituoni nasubiri daladala. Nasubiri daladala nielekee Tegeta. Nadhani itanichukua kama dakika 15 hivi kuweza kufika pale. Kwa hiyo
Heshima yangu au niichukue kwa nguvu? Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu? Sanaa ni kazi, siyo chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigalakali. Game ina safari japo tume.